Shingo iko na mashida shida, lakini hakuna kuitagonjea, tuko tu mkarieri ya kazi, tuko pamoja. Jambo tena. Eh bwana, sasa wewe unasema tuongea kidogo. Kama uko na njala na chakula iko mingi utafanya utaiacha kumeza. Tuko pamoja. Niko na message ya kwanza kupitia Mungu. Message ya kwanza napenda kuambia wenzetu wazalendo wote, walisema msarau kazi kwa kufa masikini. Hii ni kazi Mungu alitupatia, na kama tunafuata mzuri, iko kazi mtamu sana kupigania nchi. Tunafia budongo, na Mungu anasema hivi, Mungu anasema kuhusu wazalendo, ule angali na roho mubaya na mwingine atupe mbali sana. Madaraka haikuwa kinatafutiwa kwa nguvu. Kuko katerme mwe Bafaransa mnasema kama toute autorité vient de Dieu. Sasa madaraka inatoka kwa yeye peke. Wewe atoke na mafransa na Vingereza itabakilia tu njia na mwenzako mwenyewe tu achakavuka tayari achakaenda. We kuya polepole nyuma yake na atakuonesha pale kwenye alivuka na wewe utafanya nini? Utavuka. Tuwe na upendo, tutaona biene, tutaona matunda ya ikazi. Neno ya pili, tusitegemee dawa. Bazalendo bote biko hapa wala bakongomani abakatali usijichanja, abakatali ufanye nini, lakini hakuna kitu kinakuwaga na nguvu bila Mungu. Neno ya kufuatisha pale nasema nini? Mungu anasema yoyote mzalendo atajiunga na adui kwa kula pesa ya adui atavunjika vunjika. Ile nawaambia ni ukweli. Na bale bale bangali wanaenda lomba adui pesa sake mwa semule na sina yala hapo. Iko naenda lomba mili furaha kwa adui. Iko usoni sana. Mtu anajiita general angana naenda lomba sake ya bunga kwa adui. General. Mungu anachukia, Mungu anasema tujirudishe nyuma sana, turudie kumstari yetu. Hii mambo yanapatikana hapa Uvira. Hakuna kitu kiko hapa. Ule kona kila kukimbia atupe mbali. Na ule mwana alikimbilia Burundi atakopesha franga za kumfikisha hapa kesho na bapatia ili semeni. Kama ni Mungu tuko tunaomba saa hizi na bapatia siku tatu hapa. Kuko bene batalomba pesa bwana huku Kristo natomboka mtupatie franga za tiketi turudie. Mtaniambia navyo kesho. Balishaanza. Mungu awabariki sana. Mungu anasema tutoshe boga. Mungu anasema tutoshe boga. Hapa hakuna kitu hapa. Huyu mtu mmoja ni nini? Mnajua sinema wanaita les cinq mercenaires. Maana yake ni nini? Iko nashangala watu iko nalalamika kasita ni nani? Ni nini tuishi fo moya tu bure tu ni nini? Mbona naonaka société civile bakordo betu kama kordo nye banani banaandikaka Vifaransa ya mrefu. Jua nini yeye bakumwandikia naye atoke? Nini lilomba kwanza bakumwandikia naye atupende huyu atoke? Risasi mzalendo, tuache kupiga masasi ovyo, tusharibishe. Tusharibishe risasi ovyo, kila mzalendo kwenye kwa nanisikia. Sharibishe bure kwa kitu moja bure bure. Huyu ni nani huyu? Tukuko batu bene tuliheshimia hapa kama vile viongozi FARDC tuliwahi kuishi nao hapa. Ndio heshima tunaheshimia sekonde kidogo tu. Lakini eko kitu ni shifo ile kidogo sana. Tuliheshimia basa yetu pamoja hapa ba FARDC. Juu ndo ba mere yetu, ndo ba vie yetu. Kuko kitu kuko mweneko nasema FARDC adui. Kozanga koyeba esali wa yandamba. Kusipo yua kitu Nusu ya lufu. Ungikuwa unajua siri ya Makanaki na FARDC, au ungesema FARDC ni enemy. Hata sisi wenyewe tunasikia msie Mungu anafuata marezo sosio. Mkatikati yetu kuko beliko naongea na adui. Sasa haiko FARDC yote iko naongea na adui. Haiko bazalendo wote iko na kuko bazalendo baba yao kwa yao iko mu M23. Me banakia kufunga wewe uko naongea na M23. Jua nini hawezi kufunga yeye peke. Kumbe mie napenda kuambia hivi, mtoshe mapanike ya boga. Hapa hakuna mwenye anafunga njia Kamanyola. Hakuna mtu anafunga njia. Hakuna mtu anafanya patroli, ni Mungu peke yake. Na sisi tunategemea nani? Mungu. Usitumainie shifosa vile Makanaki, hapana. Tutumainie Mungu. Ile nawaambia ni ukweli, na mwenye anayua ndugu yake alivuka Burundi, aseme alikimbia Masasi. Wai kumshauri asikie kulomba tiki arudie mapema. Hii ni conseil na bapatie. Awai kurudia mapema. Lakini mzalendo mwenye ataendelea kuongea na adui wa M23, vraiment haitakuwa ajabu utembee hapa kwa barabara uangukie hapa ukufwe, utakia sema wenzako ndio walikupatia sumu. Mungu iko na mafa moya ya ajabu. Utakia uligombana na kaka yako aseme ndio acha kurogea barabara, kumbe ulitraire nchi ukakufa kienyeji. Utaenda muvita yale Mungu akupanga, unaenda umia, unasema bali upigaka muvita, kumbe Mungu ndio alikuroga uende ufie kule. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Uvira wewe. Tuko pamoja? Mtoshe boga. Mfate bene president anasema hapa kwenda kule. Bazalendo msiharibishe Masase. Masase iko na kazi yake. Bale banatangaza M23 kwa mtu alikia niambia aseme mzee, M23 walikia gari 12. Nikamwambia haikufika 100. Wai kuambia bana forces zingine mbio. Sasa si hatuna gari, tutaenda na nini? Kumbe gari yetu ni nani? Ni Mungu sasa. Ndio gari yetu. Mungu anasema niwaambie mtoshe boga. Mungu anasema hivi, mwambie wale wote walikimbia, barudie, basiende kopesha maragi ya watu Burundi babafunge. Barudie. Wazalendo mwachane na mambo ya mirondorondo. Huko nakutana soda mzima yuko anaenda pigania baraka juu ya mili fura pale. Hauna haya, uache misho yako, unakuwa na mili fura unapigania pale kwa baraka pale. Uisha leo wako napigana kwa mwanamke, unaacha misho yako. Huko mwana, huko jeshi, huko civil. Kusarau. Hatupendi damu ifanye nini? Imwangike hapa Uvira. Siye kazi yetu ni vita. Adui kama anajiandaa vita, aishaka jiandaa tayari. Akuye tu, iko na moto blende, iko na kila kitu. Kama aliongeza ile kambi yake 12, Mungu amsaidie ongeze ingine 200, njia iko wazi, ajongee tu. Aongeze ingine 200 kwa ile 12, ajongee tu. Njia hakuna barriere pale Katogota. Akuye tu atakutana njia iko wazi, atapita sana kuya kumatoleo anaenda tosha sadaka. Akuye tu. Ila masikio ya mbuzi nasikiliaka mchungu. Juu tunakuwa tuna hii frappe moya huko mlikuwa mnaanza anza maragi hapo. Asema alisema huku yulu nani hapa yulu pale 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 chapa pale. Banakuya wanasema tuende mwenye. Sasa balishia wapi? Wanaanza kuandika kwa marezo sosio. Watu masi. Watu masi. Wanatumaliza. Sasa wewe sasa ulikuwa kiamalizana, mbona kusema watu masi? Frappe moya tu hapa tu hapa. Banakuwa batumaze twashize nini? Wewe sasa ulikiachizane wewe tu nini kusema? Kumbe na ndio napenda kuambia muwe huru. Hatuogopi, hatufanyi nini? Tuko na silaha. Na kazi ya silaha iko ya kuiba mtu, haiko ya kuvamia mtu, ni kupiga adui. Na tutapigana na haiko ajabu hii alerte mko nayo hapa. Haiko ajabu Bukavu ndio waanze kuogopa sasa. Hii bonga mko nayo hapa ndio ihamie Bukavu sasa.
Kumbe ndio napenda kuwaambia hivi, mshimame imara, pasiwe mtu wa kutoka hapa Uvira akimbie fasi.
Tunawasalimu wakongomani wote wenye kuwa hapa. Tutakuwa wafupi, ila tutasema kweli. Tutaanza na neno ya ndani ya jiji la Uvira. Tangu hii mgomo ikuje akuyafunguliwa depo, iwe botike, iwe depo ya chakula, iwe nini, haiyafunguliwa. Lakini kwa kushangaza watu, tunaona bunga yenye ilikuwa ku 20,000 francs, 24,000 inakuwa 30,000. Chakula haiyaisha mdepo kusudi bei ipande. Tunaomba kwanza kwa wafanyabiashara wote, chakula yenye ilikuwa mubei ya chini ya 30,000 ibakilie pale. Probleme ya pili ni probleme ya benye biko na kimbia mwingine. Leo tunasikia bakongomani bengi kutoka Uvira banakimbia mwingine, banaenda Burundi, wengine banapanda mabato, sijui banaenda Katanga, Kalemi, Tanzania. Inchi yetu sisi Kongo ni Mungu ndo alisemaka sisi tuitwe Wakongomani, na Warundi waitwe Warundi, wa Tanzania waitwe wa Tanzania, wa Amerike waitwe wa Amerike, na Ulaya itwe Ulaya, Rwanda waitwe Wanyarwanda. Na kila watu biko na lugha yabo yenye Mungu alikia na waumba nayo. Kama tuko kabila 400 Mkongo, tuko na lugha 400, na kukiongezeka ingine lugha tutajua hii haiko lugha ya Kongo. Nchi inavamiwa, nchi yetu inavamiwa, na wenye wanavamia nchi yetu ni mainchi za mingi benye kuwa na wivu na nchi yetu. Banavamia nchi kwa sababu ya wivu, wivu ya vitu ambavyo Mungu aliviumba akaviweka ndani ya DRC. Alafu hivyo vitu leo ndio vinatuletea maproblem. Hii uvamizi ilikuta ndani ya nchi yetu tuko na jeshi la taifa FARDC, wazalendo wakafatia nao wako. Misio ya FARDC ni kulinda mipaka ya nchi, kulinda mali ya nchi na kulinda usalama wa raia. Sasa hii vita yenye iko napitikana ndani ya Kongo ilishakuwa kama vile biashara. Leo kuko ndani ya jeshi ya FARDC muko wasaliti wenye wako wanasaliti nchi, na wasingelikuwa wasaliti kama hakuna wenye wako wanafungwa. Wengi wa generaux, wa colonel, ba major, wanajeshi wanayala mu maprison juu ya trahison. Muwazalendo nao vile vile muko ba faux wazalendo na ba vrai wazalendo. Kuko watu walikuja kushika silaha kwa malengo ya kusutenire adui, na ndio maana munaona kuanza Nord Kivu mpaka huku adui alipata muda wa kutambuka kuanza Bunagana hadi Kamanyola, Katogota. Kule kote alikuya ni usaliti wa wazalendo wa moja na usaliti wa FARDC na wengine wafanya siasa pia na raia. Na hiyo usaliti ndio inasababisha hii magumu inaendelea. Mtu anasaliti nchi na anajulikana alisaliti nchi, Wengine walishaka kuwa hero ndo ba intouchable. Kuko makabila zingine hapa zishakuwa ma intouchable. Kwa hiyo sisi ni wafre wazalendo, tulisimama kwa ajili ya kutetea nchi yetu. Kama kule kote kulidhibitiwa, kuanza Bunagana na mpaka Katogota, kisha sokasimama hapa kwa kusimamisha wale watu pale, abatapitaka pale. Ule mwenye anajua kama aliasi Nord Kivu akasaliti nchi, anakuya akaanza saliti materitware zingine musidi Kivu, kisha anakuya asaliti Uvira, atupilie ile mbali. Hatuwezi kubali kutumika na msaliti. Ile tuko tunaisema bila boga. Nchi ni yetu, sheria ya nchi inasema tutetee nchi. Kila mkongomani atetee nchi, ni sheria tulipewa. Na ikiwa tulisimama kutetea nchi, hatuna boga ya kutetea nchi. Ikiwa tuko na M23 Msidi Kivu, Minembwe, Mikenge, Muramvya, Kajembwe, Kageregere, baasi ba M23 benye kuwa hapo ni Batusi benye banajiita Banyamulenge. Leo kama FARDC iko napiganishwa na M23 hapa kumilima, ni abo Batusi. Kama bazalendo biko napiganishiwa na M23 ni abo Batusi. Leo banaenda karibisha bandugu yabo Batusi ya Burundi, Red Tabara biko nabo pale, banakaribisha FNL biko nayo pale yulu, balisha divize bale bautu ya Rwanda menye mnasikiaka ba FDLR baisha divize vikundi viwili, kingine kikundi kiisha kuwa kwenye biko abo wote wanajiunga kwa kume. Kesho mwende mumwambie atoke, na akipiga raia umoya risasi tutamwatake na kumkamata pale kwenye. Ndani ya jeshi ya FARDC bamingi banapingana na yeye, basoda bengi ya FARDC banapingana na yeye, na sie tunajua saa yenye atafanya blague na anataka kuleta uvamizi, tunajua hakuna mkongomani mwenye ataungana naye, na ule mkongomani mwenye ataungana naye na yeye tutamkonsidere kome adui. Bakongomani habana vita ya wenyewe kwa wenyewe. Wakongomani hawana tatizo na majirani zao hapa.